Mchezo ni kesho, lakini Simba wameondoka jana, si ndio? Manake jana wamefanya training na leo pia watafanya, kesho ni mchezo. Katika soka la kisasa unaweza ukasema yes, lakini kwa miaka ya nyuma tunge count kama huu ni muda mchache sana. Hiki ambacho au time ambayo Simba ameondoka hapa kwenda Afrika ya Kusini inaweza ikawa ina advantage kwa kiwango gani kimazingira, lakini pia inaweza ikawa na hasara kwenye eneo zima masuala mazima ya kiufundi na vitu kama hivi.
Kitu cha kwanza kwangu naamini kwamba it's 50-50, kwa maana kwamba kuwa na faida au hasara itategemea na kile ambacho kitatokea ndani ya uwanja. Kwa sababu mpaka Simba wameamua kwenda siku moja kabla ya siku ya mchezo, naamini walishakuwa na intelligence ambayo ilitangulia ya watu kwenda kuchunguza, na sitaki kuamini kwamba waliamua tu kwamba tutaenda Ijumaa wakati mchezo ni Jumapili. Kwa kutokana na uchunguzi ambao waliufanya, wakaamini kabisa kwamba tunaweza tukaja hapa siku ya Ijumaa tukafanya mazoezi Ijumaa usiku, lakini pia tukafanya mazoezi Jumamosi usiku, kisha Jumapili tukaingia kwenye mchezo. Kwa hiyo kwangu naamini kwamba kwa hiki ambacho Simba wameamua kukifanya ni kitu ambacho wanajua, walikuwa wanafahamu madhara yake au faida zake ni zipi. Na kitu kingine labda unaweza kaangalia kwa upande wa budget kwamba labda waepuke kutumia gharama nyingi kwa ajili ya kupeleka watu mapema, kwa maana kwamba kikosi kwenda labda wiki moja kabla kwa ajili ya kwenda kukaa kule. Kwa hiyo wameamua kufanya hivi ili kupunguza gharama, lakini kusema kwamba inaweza ikawa na impact sana kwao, sitaki kuamini kwamba inaweza ikaletea madhara, kwa sababu si mara ya kwanza Simba wanaenda South Africa. Hii ni mara ya pili mfululizo wanaenda South Africa kwenye mchezo wa hatua robo finali.
Msimu uliopita pia lia.
Msimu uliopita dhidi ya Kaizer Chiefs walienda pia huko huko, na bahati nzuri ni kwamba South Africa ipo kusini mwa jangwa la Sahara, kwa hiyo hata mazingira ya hali ya hewa yanaweza yakawa kuna mazingira ya baridi. Nilikuwa nasikiliza jana na ni kweli inasemekana kwamba kuna mazingira ya baridi, lakini ni baridi ambayo sitaki kuamini sana kwamba inaweza ikawa inafika level ambayo ni kama hali ya hewa ambayo ipo kaskazini mwa Afrika, kwa maana kwamba ukizungumzia nchi kama Morocco pamoja na Misri. Kwa hiyo mimi naamini kwamba kwa hiki ambacho Simba wamekifanya ni kitu ambacho kipo ndani ya uwezo wao, na mpaka kikosi kimeenda siku ya jana, naamini kabisa kwamba hizi siku mbili ambazo wazipata za kufanyia mazoezi ni siku ambazo zinawatosha, zinamtosha mwalimu kukiandaa kikosi physically, kwa maana kwamba hali ya hewa, wachezaji ni namna gani ambavyo wataweza kujiandaa kwa ajili ya kukutana na changamoto hiyo, lakini pia kama kuna matukio mengine yote nje ya uwanja kama ambavyo imeripotiwa na kile ambacho kimetokea jana kwamba baada ya kukosa escort wakapata gari ya balozi, ni matokeo ya maandalizi ya mapema, kwa maana kwamba kutuma watu kuandaa mazingira kwamba ikatokea, kwa maana kwamba ni kitu ambacho kinawezekana kilikuwa calculated kwamba ikitokea tumekosa escort ya polisi kwa ajili ya kutusaidia barabarani, tunaweza tukatumia gari ya balozi. Na kwenye masuala mazima ya kidiplomasia.